Kiongozi wetu wa LATRA alilokuwa analisema kwamba sisi hatujui kutunza hesabu na ndio maana tunalalamika. Huko kwenye mwendokasi huko kuna watu wasomi wana madigrii, wengine madokta nani, wanajua mno kutunza hizo hesabu, lakini kila siku ule mradi unakwenda unakufa. Hawa darasa la saba hawa darasa la saba wanatunza mitaji. Leo aliyekuwa mkurugenzi wetu alikuwa anatuambia maneno haya yanayosema Suluhu kwamba hatujui kutunza mahesabu, hatujui kufanya nini. Akapelekwa pale mwendokasi, gari zinakosa matairi nini, angefia pale ni bora hata walimtoa. Kazi hii ngumu, hii kazi ngumu, muwaonee huruma hao watu. Kwanza mheshimiwa, kitu kimoja, kama wewe unataka huruma kwa Watanzania, nilikusikia kwamba muwaonee huruma Watanzania. Ulikuwa unasema jamani, muwaonee huruma nini Watanzania. Mimi ningeomba hiyo huruma ianze na wewe, ile 0.5 kutoka
Sawa mjumbe, ujumbe ume.
ile 0.5, kwa sababu tunataka ile 0.5 tunamchaji abiria kwenye tiketi yake, tunatenda matendo ya huruma. Anza kuanzia kesho, matendo ya huruma yanaanza na wewe, toa 0.5 na sisi tuendelee kutoa matendo ya huruma. Ninasikitika kama wenzangu hamkuweza kung'amua hilo, mimi niling'amua. Ninasikitika sana, ningependa mkurugenzi awepo hapa. Ameanza kama kututukana mwanzoni anapoongea kwamba sisi hatuwezi kutunza hesabu, hatuwezi kufanya nini, na ndio maana tunalalamika bei ya mafuta. Mtu hawezi kununua Yutong 50 ukamwambia ajui kutunza hesabu. Hiyo ni moja ya kitendo kwamba hichi kikao hakina dhamira ya dhati kwamba mlikuja kutatua tatizo. Kwa maoni yangu mimi, kwanza kikao hichi kwa LATRA kwenu kilikuwa ni kizito sana, hamwezi kutatua hili. Ni kizito kwenu kwa sababu nyie sasa hivi mnatafuta tu, hata mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini Pateli, unafahamu. Mnatafuta tu CV, tuliwaita tukaongea tukamaliza, yani kale ka utaratibu tu mkafanye kwa kuogopa yule wa EWURA yeye akakafuata kale ka utaratibu, ndio maana wakafyeka. Ila kwa sababu mnalinda nafasi zenu, mnatafuta ka utaratibu kwamba mlituita tukakaa, lakini je, watu wote tumesafiri, tumetoka Mwanza, wametoka Njombe, wametoka Bukoba, wametoka wapi, kwa lengo wanasubiri kusikia baada ya tarehe 8, tarehe 9, je, tunaamka na lipi? Au tumekuja kupiga picha hapa tuondoke tukaendelee kula hasara? Ukitaka kujua watu wana huruma, mafuta yamepanda tarehe 1. Mkurugenzi akaongea, atakayepandisha nauli yoyote nitafuta leseni. Mheshimiwa, tusingekuwa na busara ungefuta zote afu tukaona kwamba ingekuwaje. Tumeikubali hiyo hasara ya siku 8 ya kuanzia tarehe 1 mpaka leo siku 8. Je, ya kuanzia kesho tarehe 9 afu unatuambia kwamba utaendelea kuchukua maoni mpaka tarehe sijui 21. Kwa hiyo mpaka tarehe 21 si tusugue lingi tu, tuuze mitaji yetu ishe. Hatuna ruzuku yoyote kutoka serikalini. Yaani kwamba tutembeze tena gari, tumekusapoti siku 8 kwa kukuheshimu. Tumeikubali hiyo hasara. Kuna watu hapo wengine hata sidhani kama hata hayo madeni mtayalipa, kwa sababu mlikubali kitu ambacho hamjui madhara yake. Sasa unatuambia tena tukuvumilie mpaka usiku hiyo utakayomaliza kukusanya maoni, alafu ndio uje sijui utangaze tena siku 10 na watu wanaendelea tu kula hasara. Mimi kwa kweli wananchi wangu, wanachama wangu wengine nimekuja nao hapa, wote wakina Lupidi wale walioongea, mimi ni kiongozi wao, hawakunituma hivyo. Hakuna ongezeko, tusubiri wakati anafanya mchakato, sisi hatugombi. Wakati anafanya mchakato hatutaweza, na sisi tupaki tusubiri mchakato, akikamilisha tutaendelea.